Tuende kwenye taarifa za maandamano ambapo maandamano ya walimu pia yameshuhudiwa katika kaunti zingine humu nchini. Walimu sasa wanashinikiza mwenyekiti wa tume ya walimu nchini Nancy Macharia kujiuzulu kwa kukosa kutatua mzozo uliopo. Immaculate Mwasi anaangazia mambo yalivyo katika kaunti mbalimbali.
Mgomo wa walimu umeendelea katika kaunti mbalimbali kwa siku ya tano sasa. Katika kaunti ya Kwale, walimu walifanya maandamano kushinikiza tume ya TSC kutekeleza mkataba wa makubaliano kabla ya wao kurejea kazini. Walimu hao wamepuzilia mbali agizo la mahakama la kusitisha mgomo wao, wakitaka tume ya TSC kuajiri walimu wa JSS kwa mkataba wa kudumu na kuongezea mishahara yao.
Nataka CBA ile ambayo ilikuwa imepitishwa iwekwe, na kama imewekwa tunataka kwenda kuiangalia kama iko sawa. Ya pili, tunasema kuwa zile pesa ambazo wanatukata za medical allowance sasa hizi imekuwa medical scheme ya walimu iwe enhanced. Kuna zile pesa ambazo zilikuwa ziko kwa medical scheme 22 billion imekatwa imerudi 11 billion.
Masomo katika shule za sekondari yameendelea kutatizika kwa wiki moja sasa, huku walimu katika kaunti ya Baringo wakiandamana kuelekea katika ofisi za tume ya huduma za walimu eneo la Kabarnet ili kuelezea malalamiko yao. Kamishna wa kaunti ya Baringo Sangolo Kutwa alilazimika kuangalia walimu hao tu, walimu hao wakiwa nje ya ofisi yake, huku katibu mkuu wa tawi la eneo hilo Zakaria Nyomboi akizungumza na walimu.
Why are you holding teacher salaries for August? We had already worked for that money. So before even we discuss other things, can you release the money to teachers?
Yes.
We want to use that money to go to the street more.
Exactly.
We want to tell Teacher Service Commission, no much intimidation you can do to these teachers to go back to class.
Aidha, maandamano hayo pia yameshuhudiwa katika kaunti ya Isiolo ambapo walimu wameitaka TSC kuwajibika, wakilalamikia kupunguzwa kwa fedha zilizotengewa bima ya matibabu kutoka kwa shilingi bilioni 22 hadi shilingi bilioni 11 na kumtaka mwenyekiti wa TSC Nancy Macharia kujiuzulu.
Teachers Service Commission is the poorest employer in this country. Na hatutaki mchezo raundi. Huwezi niambia our medical cover, which was 22 billion, the government can reduce this medical cover to 11 billion when the employer is watching. Tunasema Nancy Macharia must go. Tumesema Nancy Macharia must go. Na si tafadhali.
Kaunti ya Migori vile vile ilishuhudia maandamano ya walimu ambapo wanataka serikali kutilia maanani makubaliano ya kuimarisha bima yao ya afya, kuajiri walimu zaidi, kuongezwa kwa mishahara na kupandishwa vyeo kwa walimu.
We have seen and we have witnessed a lot of stories from the media, a lot of stories from His Excellency the President, the Minister of Education, and the CS Treasury that are completely saying different things to these teachers. We are tired of this. We are saying that the strike of teachers of KUPPET is on, and it is on, and it is on.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, walimu wamelemaza shughuli katika afisi za tume ya huduma za walimu TSC mjini Iten, wakiongozwa na katibu wao Paul Biot. Walimu hao wamesema kuwa wataendelea na maandamano hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao.
Secretary General, who always gives us direction. And I remember yesterday he gave us direction that the strike is on. It is live and kicking. Yes. So we cannot listen to anybody. Even when the president says that the strike is off, we are not going to listen. Yes. The only body which empowers the union is the National Governing Council.
Maandamano hayo pia yaliendelea katika kaunti ya Kirinyaga ambapo walimu walimiminika barabarani kushinikiza TSC kutekeleza matakwa yao. Walimu wameapa kutorejea kazini hadi TSC iwajibike. Immaculate Mwasi, Runinga ya Citizen.
Naam, shukran sana kwa taarifa hiyo. Lakini mbali na hayo ni kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya mseto ya Kaloba.